Na ndugu wanahabari, kwa ujumla niseme tu kwamba hali ya uchaguzi kwa jinsi inavyokwenda tangu tulipoanza alfajiri kusimamia ugavi wa masanduku haya ya shahada za kupigia kura, hali ni shwari kabisa. Tunaendelea jenga mazingira rafiki ya kuhakikisha kwamba kura zimepigwa mpaka saa 10. Kwa mujibu wa maelekezo ya tume, saa 10 ilipofika vijana wetu walisimama mwisho wa mstari kwa maana ya kuwapa fursa wale waliowahi ndani ya huo muda wamalizike bila mtu kunyimwa haki yake ya msingi. Na zoezi zima niseme kwamba limemalizika kwa asilimia 92. Kilichobaki sasa ni masanduku yale ya kura kutoka kwenye vituo husika kuja hapa Biafra ambapo majumuisho yatafanyika, na mnaweza mkaona magari ndio yanaendelea kuingia, lakini yanaingia yakisindikizwa na wapiganaji ambao wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba hakuna anayeingilia kuharibu utaratibu uliokuwepo. Kwa hiyo nafarijika kusema ninawashukuruni waandishi kwa jinsi ambavyo mmeendelea kufuatilia, tumeshinda nanyi, lakini niwashukuru Watanzania wote ambao wametumia haki yao ya kikatiba ya kushiriki kupiga kura kumchagua mheshimiwa mbunge ambaye wanampenda na anayekubalika na wananchi. Na sasa tunachokisubiri ni maamuzi kutoka kwenye masanduku haya ya hizi kura ili kumjua ni nani wa kutoka chama gani ambaye wananchi watampatia ridhaa ya kuwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni.